Kilele cha siku ya wanawake duniani ambayo inaadhimishwa Machi 8, sisi klabu ya Young Africans tumepata bahati kubwa kwa mwaka huu, mchezo wetu wa kombe la shirikisho la CAF hatua ya makundi umeangukia kwenye siku ya kilele cha wanawake duniani. Kwa kutambua umuhimu wa wanawake kwenye sekta ya michezo, hasa tukitambua pia kazi kubwa inayofanywa na rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, klabu ya Young Africans kwa kushirikiana na makampuni na mataasisi mbalimbali, lakini pia viongozi na watu binafsi, tulianzisha kampeni ya kutafuta tiketi kwa ajili ya kuzitoa kwa kina mama, kina dada ili waje Benjamin Mkapa kusherehekea kilele cha siku ya wanawake duniani wakipata burudani nzuri ya Young Africans. Na leo kwa heshima kubwa kabisa ningependa kuwajulisha Watanzania tumepata ugeni kutoka Zanzibar Insurance Corporation. Ni shirika kubwa kabisa la bima ambalo limekuwa likitoa bima zake kwa usahihi mkubwa na watu wengi wamekuwa wakikimbilia pale. Ukitaka bima za magari, bima za kawaida, zote hizi unazipata hapa Zanzibar Insurance. Wametembelea leo na wametuambia wamekuja na mzigo wa kupata tiketi 100 za VIPA kwa ajili ya kuzitoa kwa wanawake kwenda kusherehekea mchezo wetu wa siku ya kesho. Kwa hiyo tunachukua fursa hii kuwapongeza sana sana Zanzibar Insurance kwa moyo huu ambao umeonyesha, kwa moyo wa kuonyesha kujali na kuthamini mchango wa wanawake, na ninaamini inshallah Mwenyezi Mungu atawalipa kwa hili ambalo mmelifanya, na mmetia hamasa kubwa sana kwa kuhakikisha wanawake pia wanashiriki kwa kiasi kikubwa kwenye sekta ya michezo kwa kuja viwanjani. Kabla sijamkaribisha mwakilishi kutoka Zanzibar Insurance, hapa nimeongozana na mkurugenzi wetu wa wanachama na matawi ndugu Haji Mfikirwa, ambaye aongee machache kidogo kwenye kupokea tiketi hizi na tupa pia utaratibu wa jinsi ya tiketi hizi tutauzigawa pia kwa wanawake. Baada ya hapo tutamsikiliza mwakilishi kutoka Zanzibar Insurance. Karibu.
Na mimi nichukue fursa hii kwanza kuwashukuru wenzetu wa Zanzibar Insurance, na kama tunavyofahamu Zanzibar Insurance imekuwa ni sehemu ya jamii. Huduma yao ya bima ambao wanayoitoa manake inaonyesha kabisa kwamba ni watu ambao wanajali maisha ya watu, kwa sababu bima inakupa fursa ya kujikinga au kukurejesha katika hali uliyokuwa nayo kabla hujapatwa na majanga au ajali yoyote. Kwa hiyo wao kwa kuitikia ule wito wa kusema kwamba warudishe katika jamii, wamekuwa watu sahihi sana. Kwa hiyo sisi tunawashukuru na tunawaombea kwamba muendelee na moyo huo huo, na sisi kama klabu ya wananchi ambao pia siku zote tunaguswa na yanayokuta wananchi, hatutasita kualika wakati mwingine tunapoona kwamba kuna jambo ambalo linahusu jamii, na tukitambua kabisa na nyie ni wadau ambao shughuli zenu nyingi zinazunguka maisha ya watu na kutaka kuwapa unafuu wa wananchi pale ambapo wanakuwa wamepatwa na majanga mbalimbali. Kwa hiyo kitendo cha nyie kutuunga mkono au kuitikia wito huu ambao tumeuleta inatupa faraja kubwa na kuona kwamba yale ambayo tunayafikiria kwa jamii, basi wapo wadau ambao na wao wanayaona kama tunavyoyaona sisi na tunashirikiana kwa pamoja. Hii ni klabu kubwa ambayo ina washabiki, wanachama, wapenzi nchi nzima. Na mimi naamini, nafahamu pia Zanzibar Insurance sio tu kwa jina lile la Zanzibar, lakini ni shirika la bima ambalo limeenea Tanzania nzima. Kwa hiyo ukiangalia maono yao na maono yetu yanalingana, yanaenda sambamba, na ndio maana hawakusita kujitokeza. Na kwa uzuri kama alivyosema afisa habari wetu hapa,
Matumla ni mwakilishi wa shirika la bima la Zanzibar kama nilivyotambulishwa hapo awali. Tukiwa tunaelekea katika siku ya mwanamke duniani, tukaona hii ni fursa sisi tuitumie kuwasapoti mama zetu, dada zetu, tugawe tiketi hizi ambazo ziko 100. Tumetoa takriban shilingi milioni 2, tukiamini kwa kutoa hamasa hii basi timu ya wananchi itafanya vizuri. Kwa hiyo nawakaribisha watu wajazane uwanjani, watoe hamasa, ushindi ubaki nyumbani na timu ya Yanga Africa iweze kusonga mbele. Asanteni sana.